Okay, nite follow Bugatti Kapulu Mate Kiboko. Siku hizi naitwa Bobu. Unajua tuko wapi? Tuko BK TV. TV pendwa nyumbani kwetu Kigoma. Hii ndo TV inafanya makuu. Yaani ukitafuta TV hapo ukidaka dakika 0 nadhani utaona matukio makubwa, utaona kichwa cha Mnyamwezi na watu wengine walio na kichwa kama cha kwangu. BK TV ni fahari kubwa kwa ajili yetu sote. BK TV Online inakuletea vitu vitamu, vitu vinono. Yaani usihangaike bro. Njoo kwenye TV yetu pendwa. BK inawakilisha kwa kila jambo. Wanaongea hapa ni nani? Sio from Bana Panga Family. Follow Bugatti Kafulu Matete. Asanteni sana.
Vipi sister?
Poa.
Mzima.
Kidogo.
Sister, sijui kama unaitwa nani vile.
Naitwa Tunza.
Tunza. Dada yake nani wewe?
Alexander.
Dada yake ya?
Alexander Os.
Msu.
Nusu mtu nusu mashine.
Wewe ndio dada yake yani. Ukimwona wengine fake. Ah, naona leo unang'ang'aa leo vipi? Unatumia mafuta shilingi ngapi wewe?
Mafuta yangu.
Yeah.
Mafuta yangu kwa sasa hivi bei yake ni 7,000.
Bei yake 7,000. Anayekuuzia hiyo gharama mafuta ni nani? Kaka Alexander nini?
Ndio Alexander ndio.
Vipi tutambua sasa hivi Alexander sasa hivi kuanzia Ijumaa, tuseme kuanzia Ijumaa 4, kuanzia Jumatano hadi sasa hivi Ijumaa, hali yake haijawa fresh kivile. Vipi wewe kama dada mtu unazungumzia hili swala la kaka yako kuwa mgonjwa yani?
Ni huzuni sana.
Yeah.
Yaani ni huzuni sana kwa sababu kwanza kakaangu Alexander waga ni mcheshi sana hapa nyumbani.
Yeah.
Akifika lazima kila mtu achangamke.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa kwenye hali kama ile ni huzuni sana.
Yeah.
Yaani inaboa sana kabisa. Maana hata nyumbani yani pametanda upweke, huzuni. Yaani ni hivyo tu.
Sasa tuseme kwa siku unamuonaga kaka yako Alexander mara ngapi?
Kwa siku nikiamka nakutana naye tunajuliana hali kwanza.
Yeah.
Maana mbele ya kwenda kazini ni lazima ulizie hali ya kila mtu hapa nyumbani tumeamkaje.
Unapokutana naye unamsalimiaje?
Za asubuhi.
Hamna shikamoo.
Hamna shikamoo.
Kwa nini?
Naamkia tu za asubuhi basi umeamkaje poa.
Yeah. Yeah.
Hivyo tu na yeye ananiambia labda wewe na mimi namwambia niko poa.
Kwa sasa hivi hali yake ya kiafya ikoje kwa wewe dada yake unayemwangalia mara kwa mara unaingia ndani unamcheki nini?
Hali yake sio nzuri. Sio nzuri kabisa kusema kweli.
Hajakuwa tafadhali kuongea nini?
Kidogo kidogo anaongea.
Anaongea.
Maana niliingia pale ndani niliongea naye mawili matatu.
Na anacheka kidogo nini?
Anacheka kidogo, si unajua unaweza ukakaa pale unamwangalia mgonjwa ukaongea likamfurahisha akacheka kidogo, lakini sio kule kwa kujiachia sana, si unajua bado anaumwa.
Yeah.
Hali yake haijawa nzuri kivile.
Kwa hiyo hali yake ya jana na ya leo ipi unayoiona ni afadhali?
Bora leo. Ya, jana alikuwa tabani sana. Maana mimi jana nilikuwa hospitali na mimi pia naumwa.
Yeah.
Nilivyotoka kule nikafika hapa nyumbani nikamuulizia mama, maana nilimwacha kaka yuko ndani anaumwa umwa hivi. Nikamuulizia mama akaniambia kwamba hali yake sio nzuri na yupo ndani. Ndio nikatoka kwenda kumwangalia nikakuta washamweka na kanyula kabisa.
Ukajisikiaje?
Nijisikia vibaya sana. Nikafika pale ndani nikamcheki.
Yeah.
Lakini alikuwa ananijibu ndio, lakini ni ile si unajua mgonjwa.
Yeah.
Ananiambia hali yangu ni kama hivi unavyoniona tu.
Yeah.
Na mimi ambaye nilikaa naye tokea asubuhi, nilivyomkuta vile na mimi nilielewa hapa, yani haina haja hata ya kuuliza uliza. Maana unajua mgonjwa akiwa anaumwa sometimes maswali yakiwa mengi anaanza kuchoka hata kuyajibu we.
Yeah. So unamshauriaje kaka yako Alexander bi kuchukua jiko wewe kama dada mtu? Unajua siku hizi hapa na utaolewa atabaki bure hapa, inakuwa inabidi achukue mzigo ambao utamsaidia maza nafasi hapa nyumbani.
Kumshauria.
Yeah.
Yani afanye anavyojisikia tu. Kama atachukua jiko achukue, kama hajawa tayari akae. Maana kuoa sio kukurupuka, ni kujipanga.
Yeah. Yeah.
Na mpaka afike muda huu hajaoa ina maana bado ameona mambo yake bado hayajafikia yeye kufanya nini, kuchukua jiko.
Hivi mpaka mtu ajipange, ina maana yule vitu gani zaidi sana kuna ndani ya nyumba katika maisha yake?
Yaani kujipanga kuoa.
Yeah.
Vitu ambavyo vinahitajika kuwa ndani.
Yeah. Ila ajipange kabisa, inaonekana eti mimi nimeoa. Yeah. Vitu gani anatakiwa ajipange? Yeah.
Yaani ukiangalia ndani kwa Alexander pamejipanga kweli na nafaa kuwa na mke.
Yeah, yeah.
Lakini
Yeah. Sasa anafilia wapi?
kwa upande wake kuna kitu ambacho yuko nacho ndani yake na anaona hapa bado. Kuna kitu anasubiri, anajua mwenyewe, sio lazima mpaka mtangazie kila mtu hapa.
Yaani ni siri, hii siri ya familia tuseme hivyo.
Ni siri yake.
Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi bado?
Mimi nasoma.
Darasa la ngapi?
La sita.
Sasa hivi unatarajia mwaka huu kumaliza shule?
Yeah.
Ukimaliza shule hatimaye unatarajia kwenda wapi?
Hiyo ni siri yangu.
Wewe ni chuo kikuu nini?
Yaani hapo tuseme ni siri yangu kwa sababu hiyo ni kama future yangu. Kwa hiyo so mpaka nimtangazie kila mtu eti sijui nikimaliza shule lazima nifanye hivyo, wenyewe watajionea tu.
Yeah, ibane, hii ni BK TV online, tunapiga story na sister hapa, dada yake Alexander Auza. Nusu mtu nusu mashine ndio yeye, sio mimi. Tupo hapa, wao ni si watu wazuri, tunapiga lock nene. Nitaka siku boy Nyamwezi sasa hivi. Popo power ukosei sana. Nakwambia BK TV, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata update zote za kila siku.